Mungu amenitoa huko.
Mwarabu anakuambia hata amekununua na pesa zake. Ndio maana mi niliwaambia, mi nikimaliza miaka 2 nilisonga mbele, sikuongojea kifo mimi. Siongojei kifo. Sasa wanaambia alinunuliwa na pesa.
Alifanya na wewe vyenye naweza taka.
Ati alikununua na pesa.
Kama alininunua na pesa. Alikuwa anafika kifua hivi. Nilikununua na pesa, naweza taka, naweza fanya na wewe vyenye naweza taka. Wewe ni pesa zangu.
Na ni kweli
Wewe ni pesa zangu.
Ndio maana sasa wanataka kukuua juu wamekununua na pesa, wanakufanyia chochote.
wanakuuza hawa watu, wanakuuza wewe, unauzwa kuanzia Kenya.
Hiyo 27 kama ndio zinatuma niwe tajiri. Wacha nikufe maskini. Naenda kufanya kibarua ya mia, nikule vizuri, nilale vizuri, hata kama nalala chini ni vizuri. Badala ya uende kula kwa friji. Ukiona Mwarabu akikupea nyumba hivi akwambia hii ni friji, toa kuku kula, kufanya nini? Kama hakuna shughuli shughuli, jua kuna kitu iko nyuma yako inakufuata.
Too much of everything is dangerous.
Ukifika kwa nyumba uone anakupatia chakula kidogo.
When the deal is too good, think twice. Hii story ilianzia wapi? Yaani kufika mahali watu wanakupea hizi poison zote. Story ilianzia wapi kufika watu wana poison mpaka mnapigana? Yaani wanataka kukudunga hadi mgongo ndo kazuia kisu ikakukata mkono. Mlianzia nini? Mlikuwa mnapigania nini?
Sasa hatukuwa tunapigana.
Shida yao ilikuwa nini?
Hatukuwa tunapigana.
Mhm.
Sasa alikuwa anataka, alikuwa ameniletea mama mwingine, aniuze kwa mama mwingine.
Mhm.
Nikamwambia wewe huna uwezo wa kuniuza. Makta ndio ako na uwezo wa kuniuza kwa mama mwingine ama kwa beti nyingine.
Mhm.
Sio wewe, sio wewe, mimi siendi.
Mhm. Sio wewe. Mhm.
Sasa tukalala. Mama yake akamwambia huyu ataenda, simtaki hapa.
Mm.
Achukue virago zake kama anataka kwenda. Asubuhi yake kuamka nikafanya shughuli shughuli. Kufanya shughuli shughuli. Niko nje kama nafagia. Ndio huyu na kisu amekuja. Akanislap. Nikamwangalia tu hivi nikamuondokea.
Anakuslap bila makosa tu, anaamka anakuja kukuslap.
Sikumgusa. Alinislap, sikumwambia kitu.
Na umefanya tu shughuli zako.
Sasa
Na mshahara walikuwa wanakulipa vizuri.
hata si unasikia niko na siku 10 kwa hiyo nyumba.
Siku 10 tu unakatwa unataka kuuliwa.
The same same hiyo pa family wanaenda hivyo.
Ni hiyo familia moja.
The same same family.
Na ile familia ulitoka ulilipwa
Hiyo walikuwa wananilipa kawaida.
900.
900 kawaida. Lakini wacha nikwambie kitu moja.
Hiyo ndo mali ulipoiziniwa huko ukatoka.
Wacha nikwambie kitu moja na urekodi.
Mhm. Na record.
Ukiona nyumba umepewa nyumba haina kazi, kuna kitu wanataka kwako.
Eh.
Ukiona nyumba umepewa daraja na kila kitu, ukule wamekwambia kila kitu nimekwambia ukule kwa hii nyumba. Jua kuna kitu umetegwa nayo.
Mm.
Eh.
Mhm. Waambie
Kuna kitu iko nyuma yako inakuja kama hujui.
ni ukweli.
Nakwambia hivi, ukifika kwa nyumba hivi, unaambia ukisikia kula ingia kwa friji. Hii ni nyama pika, hii ni kuku pika, kila kitu kiko kwa hii nyumba pia. Kuna kitu iko nyuma yako inakufuata.
Wamekutegeshea.
Warai mamangu, utakipata hiyo.
Eh, ni hivyo.
Utakipata hiyo kitu.
Umejionea.
Nimejionea na mwenye ako shule toka saa hizi uende kwenu. Utasumbuka na utalia machozi na utakumbuka huyu mama.
Washenzi hawasikii. Ah, mimi siandiki.
Tunajua kuna Waarabu wazuri, na mimi sijaiona Mwarabu mzuri.
Hakuna marabu mzuri.
Hakuna, hakuna, wacha nikwambie hakuna.
Ah, wao wana tabia moja hao.
Hakuna.
Eh.
Alafu unaambiwa kwa maktaba.
Mm.
Ananiambia hiyo wakati nilikuwa naenda, aliniambia ati hiyo nyumba ni mama na msichana wake wawili, na nikaenda nikawakuta. Kumbe kulikuwa na watoto wa msichana amekufa, watoto 8.
Aha.
Wakati niliingia hivi, nikakaa wiki moja, hao watoto wameingia.
Mm.
Watoto kadhaa, kadhaa, kadhaa,
Ah. Hawana adabu.
Mumesikia?
kadhaa,
Eh.
At least ndo inawaletea.
kadhaa. Watoto hawasikii.
Hawasikii.
Wanakutusi, wanakufanya nini? Kama wanakuita mafi, Kriste, Kriste.
Shagara.
Unaona mtoto anachukua maji anakupiga nayo. Hawezi akauzi. Na huku Saudi ukifanya, ukiingia nyumba ya mama hivi na wasichana, unafanya kazi, unaenda kufanya kwa msichana. Msichana mwenye hana sakara anakupeleka huko.
Mm.
Hata
Eh.
No.
gari nilikuwa naosha mpaka gari, acha nikwambie.
Paka gari unawasha gari na unalipwa tu hiyo 900.
Hata gari nilikuwa naosha. Haya, wacha nikwambie shida yenye nimepitia.
Mhm.
Nimepitia.
Mm.
Siwezi taka kurudi Saudi.
Mm.
Waambie.
Siwezi taka kurudi Saudi.
Hata mtoto wako asirudi.
Ya, saizi bado tuko Saudi na tuko Sekan, tunarekodi kitu kama tuko Sekan. Huyu amekuingia hapa.
Siwezi taka kuingia Saudi.
Mhm. Mm.
Saudi ni shida tupu. Unalia, nimelia hiyo miezi 7, nimelia, nimelia. Unakuta wasichana. Wao wasichana baada ya kukua na hii kitu damu ya mwezi, anatupa chini.
Badala ya
Suruali ya ndani akitoa, anatupa tu mahali ametolea, hataki kujua. Anaweka tu hapo na mahali nyumba na mama ina baba hawahofu. Ano wewe unachukua.
Sasa
Anakutumia takataka yote kwa choo, kwa bafu.
Akipata sasa apata mwezi anaweka kwa bafu, wewe unakuja unachukua.
Sasa niulize, okay, bila ulikuwa unapelekwa nyumba ya msichana wake kule kufanya kazi, au huyo msichana wake anakulipa ama ni ile ile 900 mwenye umeandikiwa kwa contract yako?
900.
Ile miezi 7 ndio kule nilikuwa wa kwanza, nilikuwa naosha gari. Nikiosa gari ikitoka, ingine inaingia kwa boma, naanza kuosha. Nilikuwa nalala 12. Sasa
12, unaamka saa ngapi?
Naamka saa 1. Sasa huku nimekuja. Saa hizi sasa nimetoka, huyo amenikata.
Hiyo nyumba umeenda mpya siku 10.
Nilikuwa nalala saa 9.
Unaamka saa ngapi?
Naamka saa 2. Saa 9.
Hebu kidogo. Mali unasema hiyo nyumba ulikuwa unalala saa 10. Yaani unalala saa 9, unalala saa 9, unaamka saa 10.
Hata mimi nilikuwa nawaambia wao nataka pesa.
Nani?
Unasikia utamu ya pesa? Ndio maana wacha nimesema wacha mimi niende kwetu. Wacha niende kwetu.
Huyu story yake I heard that you are
Huyu mwingine ni Mganda. Huyu wamemwekea kesi saa hizi ati alikuwa anataka kuua bosi wake. Na walikuwa wanafanya nyumba moja wasichana wawili. Fanya nyumba moja wasichana wawili. Ule boss akaanza kupigana na mwenzi yake. Huyu kwenda kuseparate, wamewekea huyu kesi saa hii hapa ati yeye ndiye alikuwa anataka kuua bosi wake. Bosi yake ameshika passport yake, hata huyu anataka kuua bosi yake. Na huyo mwingine ameshaenda jana. Muone tu vile Waarabu wanatutesa sisi huku wa jamani. Waarabu wanatupitia. Sasa huyu msichana sasa aka hapa ako confused, ajui kitu ya kufanya, aka hapa. Ofisi hata ikitaka kumsaidia, hata tujui sasa ataenda wapi. Sisi tukitoka hapa tumwache hapa, hata ajui ataenda wapi. Jamani, mtusaidie. Watoto wanaumia huku. Watoto wanaumia huku. Hey.